Utaratibu uendelee. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu.
Mwanza oye! Mama Samia oye! Chifu Hangaya oye! Chifu Hangaya oye! Mheshimiwa Rais, karibu sana mkoa wa Mwanza. Kwa kuwa umefika, tunaomba tuanze kwanza tupate baraka ya sala. Nimkaribishe shehe wa mkoa atupe dua kidogo.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, tunakushukuru Mola wetu kwa utukufu wako na uweza wako, hata ukaweza kumsafirisha kwa salama na amani rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutoka huko alikotoka katika makao makuu ya nchi na hatimaye kufika katika mkoa wa Mwanza. Mola wetu umetufundisha ndani ya Qur'ani, kitabu kitakatifu, pale uliposema wa'atul buyuta min abwabiha, mkiingia katika miji muingie kupitia milango yake. Mama Samia leo amevunja rekodi kwa kuingia katika mji wa Mwanza kwa kumtanguliza Mungu. Amekutanguliza we Mungu, na tunaamini hii ndiyo milango iliyotukuka ya kimungu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, idha jaa algharibu jaa birizqihi, anapokuja mgeni huja na riziki yake. Ikiwa mgeni wa kawaida anakuja na riziki katika mji au katika nyumba, kaifa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Bila shaka ni imani yetu mkoa wetu wa Mwanza utapata baraka, utapata kheri, utapata fanaka. Tunakuomba Mola wetu jalia katika siku zote atakazokuwepo mama yetu rais wetu mpendwa katika mkoa wa Mwanza awe katika salama na amani. Tunamuombea yeye, tunaombea msafara wake mzima, tunaiombea kamati yetu ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mwanza ikiongozwa na mkuu wetu wa mkoa Bwana Amos Makalla ambaye amesimama vizuri. Mwenyezi Mungu mbariki mama yetu katika siku zote atakazokuwa katika mkoa wa Mwanza. Tunakuomba haya kwa jaha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amin.
Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, tunakushukuru kwamba umetujalia kukutanika mahali hapa leo. Tunakushukuru kwamba umemsafirisha rais wetu, amefika katika mkoa wetu wa Mwanza. Mungu wa mbinguni, tunamkabidhi mikononi mwako sasa, pamoja na ziara nzima anapotembelea mkoa wetu na miradi mbalimbali. Tunakabidhi ujumbe mzima anaofuatana nao. Tunaomba ulinzi wako na baraka zako ziwe pamoja naye. Uibariki nchi yetu, bariki miradi mbalimbali inayoendelea katika nchi yetu, na Mungu utujalie sisi wa Tanzania tuendelee kuwa na umoja na tujenge nchi yetu. Tunaomba uwe pamoja naye sasa na uwe pamoja nasi sote katika ziara hii. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, kwa hekima na busara yako umeweka mipaka, umeweka watawala, umeweka rasilimali na umeweka raia katika kila nchi. Tunakushukuru sana kwa sababu ya kutupatia rais wetu mpendwa, mama yetu Mama Samia kama rais wetu wa nchi hii. Tunamweka katika mikono yako e Bwana, tukiomba ya kwamba rehema yako itakuwa juu yake. Mpatie hekima, busara, maarifa, ajue namna ya kufanya maamuzi mazito yanayowekwa mbele yake, na ajue namna ya kuelekeza, ajue namna ya kukubali na kukataa, na umuongoze Bwana kama ulivyomuongoza Mfalme Selemani. Mfalme Selemani alihitaji hekima yako, na hekima yake ilimuongoza kufanya maamuzi ya haki na maamuzi ambayo alifanya nchi ile ikae kwa starehe. Tunaukabidhi Bwana ugeni huu na siku zote atakazokaa mahali hapa, mlinde, mtetee, mwepushe na mabaya yote, na umlinde dhidi ya maadui wote, na umpe siku zote afya njema mpaka atakapomaliza ziara hii. Tunaombea pia na wasaidizi wake wote na kila mmoja anayehusika katika ziara hii, neema na mkono wako wa kimungu pamoja na yeye. Tumeomba yote haya ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi kubwa ya rais wetu kuwa katika mkoa wetu wa Mwanza. Tunaomba umbariki aendelee kuwa na afya njema. Ubariki na yote yatakayofanyika katika ziara hii. Utubariki na sisi sote. Unapotubariki tunaomba utujalie mema yote yafanyike kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwanza oye! Mheshimiwa Rais, wananchi hawa tumeungana nao. Wapo viongozi mbalimbali ambao umeona, mawaziri, wabunge, mwenyekiti wa chama na viongozi wa ngazi zote wako hapa na wananchi wote. Sisi tuko salama, mkoa uko salama, wananchi hao wana shauku, wakasema wanataka kukusikia uwasalimie. Lakini kubwa, Mheshimiwa Rais, huko tunakoenda kuna bodaboda 300 wamezuia barabara na wenyewe wanataka kupokea. Kuna wananchi huko Zero pale CCM wanakusubiri na wamachinga wanakusubiri kwa hamu. Hii inathibitisha wana imani kubwa na wewe, wana imani kubwa na wanapenda kazi zako unazozifanya. Na hii inaonyesha ni namna kwamba wewe ni mtu shupavu, hodari, mchapakazi na wananchi hao wanakuamini Mheshimiwa Rais. Hata hayo yaliyokuwa yakitokea, msimamo wako juu ya nchi yetu, juu ya maendeleo yetu, haya ndio majibu kwamba wananchi hawa wana imani kubwa na wewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mengine mengi utaongea katika ziara, wanachotaka hawa uwasalimie. Karibu sana.
Asante na kushukuru mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, timu yako ya mkoa, wilaya zote, wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge, viongozi mbalimbali, viongozi wa dini, machifu, siwaone wako wapi? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu wananchi. Haya, kazi inaendelea. Tumekuja Mwanza kwenye sherehe zetu zile maarufu za machifu. Sasa kama chifu mkuu sikuwaza kwamba nisije, sikuweza kuwa nisije. Kama chifu mkuu lazima nije. Mwanza ndiko nilikokabidhiwa uchifu na uhangaya. Kwa hiyo tumekuja kwenye maadhimisho yetu ya miaka miwili ya uhangaya, lakini sherehe zetu zile za nini, Bulabo, za Bulabo, sherehe zetu zile za kutunza mila na nini na tamaduni zetu. Kwa ndugu zangu wa Mwanza, nitakuwa nanyi kuanzia leo nimeingia, kesho kutwa nitakagua miradi. Kwa wengi weni tutakutana kwenye miradi mbalimbali ambapo nitakuwa nazunguka kuangalia wasaidizi wangu wametekeleza kwa kiasi gani miradi ambayo Mwanza tumeileta. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, jioni imeingia na naambiwa wako wengi kule, nilitaka tu niwasalimie, lakini salamu moja kubwa ni kwamba mama huyu ni Mtanzania, atafanya kila analoweza kufanya Tanzania iendelee. Na Tanzania ni moja, haigawanyiki wala haiuziki. Kwa hiyo ndugu zangu, mama ni Mtanzania, maendeleo yetu ndiyo muhimu. Kila linalofanyika ni kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Kwa hiyo kwa leo nitoe tu salamu hizo. Asanteni sana kwa makaribisho makubwa na washukuru sana. Asante sana. Mungu awabariki. Asanteni sana.